Kuchapa kazi na umahiri tunatupilia mbali, hofu haikwamishi.
Hello, mambo vipi? Mimi naitwa Joyce Kiria, the superwoman, great woman. Ya, kama kawaida naendelea ndani ya Superwoman kuzungumzia my personal story. Ya, na sasa hivi nataka kuzungumzia gharama ya kuvunja ukimya kama ambavyo unaona kwa kweli. Sijapata pumzi, yani pumzi kwa maana kila kona, kulia, kushoto, mbele, nyuma, yanakuja makombora ya kila aina. Safari hii naona matusi makubwa sana, mengi sana, naona kukosolewa kwingi zaidi, kasoro za kila aina, unaelewa, yani mwenye sura mbaya ni mimi, niliyezeeka ni mimi, mwenye makengeza ni mimi, mjinga ni mimi, mpumbavu ni mimi, kila kitu kibaya kinakuja sasa hivi. Ya, lakini mimi naomba niseme hiyo ndio gharama ya kuvunja ukimya. Ya, katika mwendelezo wa my personal story au maisha yangu kama jinsi ambavyo nilisema toka awali ya kwamba kile nilichoamua kukisimamia, kukihubiri ndicho nitakachokiishi. Mathalan, mimi ninaamini kabisa ni mwanamke wa nguvu, ni superwoman, ni great woman. Toka awali nilipokutana na mme wangu akiwa katika hali ambayo sio nzuri kiuchumi, mimi nikiwa tayari nimekushaanza shughuli zangu za kiuchumi, nikamshirikisha kwa mapenzi. Kwa mapenzi yote nikamshirikisha kwenye kampuni zangu, tukafanya kazi pamoja, akiwa yeye ni signatory kama mimi, ni mkurugenzi kama mimi, ili aweze kujisikia yeye ni mwanaume kwenye maisha yangu. Na tumeishi hivyo kwa miaka mingi. I'm a great woman, I'm a superwoman. Lakini again, mume wangu alipopata matatizo ya kesi, nilitoka kama superwoman, nikasema sintalilia ndani, lazima dunia ijue nyumbani kwangu kuna tatizo. Nikatoka nikaenda posta, katikati ya posta mjini, nikabeba mabango na watoto wangu nikimdai mume wangu kama superwoman, kama great woman. Na again nilipambana, nikahudhuria kesi mwanzo mpaka mwisho. Nilifanya kama mke, nilifanya kwa mapenzi, nilifanya kama mwanamke wa maana kabisa. Lakini pia niliweza kusema nitasimama kwenye upande wa mume wangu alipokuwa yuko kwenye uchaguzi. Nakumbuka kuna mheshimiwa aliniambia ananiletea makamu wa rais nifanye naye interview, lakini niliweza kusema no. Mimi nimesimama na mume wangu, nitasapoti familia yangu. Kama superwoman, kama great woman, kama mwanamke wa nguvu anayejitambua, niliamua pamoja na ushauri mwingi nilioupata kutoka kwa wafanyabiashara, watu ambao nafanya nao biashara, kuniomba nisiingie kwenye masuala ya kisiasa. Lakini pamoja na hayo, mimi kama mke bora niliona ni sahihi kabisa na ni jukumu langu kumsapoti mume wangu kwenye uchaguzi. Dunia ilijua ya kwamba nilikuwa namsapoti mume wangu 200%. Na katika kipindi kile ni kipindi ambacho nakumbuka nilitafutwa nikafanye interview na makamu wa rais mwanamke, lakini sikuweza kufanya ile interview kwa sababu tayari nilikuwa niko kwenye kampeni namsaidia mume wangu. Na pia nilikuwa najua kabisa ya kwamba kwa kuwa nimeamua kujionyesha kwamba namsapoti mume wangu katika kazi zangu, nitapata changamoto sana. Na nilikubali, na kweli kuna changamoto nyingi nazipitia, lakini nilijitoa kama mke, kama superwoman, kama mwanamke wa nguvu ambaye nina uhakika mwanaume yeyote mwenye akili timamu atapenda kuwa na mwanamke wa staili hiyo, ya kwamba nimsapoti bila kificho. Nilimsapoti dunia ikijua, kuanzia kwenye matatizo ya kesi, kuanzia kwenye mambo ya uchaguzi na fedha nyingi nilitumia na madeni nilibaki nayo makubwa sana. Lakini kasema huyu ni mume wangu, nimemchagua mwenyewe, nampenda, niko tayari kufa kwa ajili yake. Nimefanya mambo mengi na ambayo najua ulinisifia sana wewe ambaye leo unanitukana. Na nikwambie tu ukweli, Mimi binafsi, mimi kama Joyce Kiria, kama isingekuwa ni mambo ya mahusiano ya kimapenzi, mimi kwa kweli ningependa kufanya kazi na serikali, ningependa kufanya kazi na ruling party kama Joyce Kiria, kwa sababu nilivyotoka kwetu kijijini nilikuja mjini kutafuta maisha ili niweze kuboresha maisha yangu na kusaidia ndugu zangu na wazazi wangu. Haya masuala mengine yalikuja baadaye, na kwa sababu nilishampenda mtu ambaye yuko kwenye siasa za upinzani, nilikubali. Sijilaumu kwa hilo, lakini nataka kukuonyesha ni kwa namna gani nilijitoa kwa huyu mtu niliyempenda. Nilikuwa tayari pamoja na changamoto zote ambazo niliziona, lakini nikasema niko tayari kwa kuwa nimempenda, ni mume wangu, ni mpenzi wangu, ni baba watoto wangu. Right? Wala sijuti. Nilichokifanya ni sahihi kwa wakati nilioufanya. Hata huo muda ungerudi bado ningekuwa katika upande wake. Nilisacrifice, nilimpigania, kila mtu anajua, dunia inajua na we unajua. Na kibiashara, kama sio mapenzi, mimi kibiashara, niseme ukweli wangu kabisa, ningependa kufanya kazi na serikali au na ruling party, yani chama ambacho kiko madarakani. Serikali au chama ambacho kiko madarakani. Always, always kusapoti serikali na chama ambacho kiko madarakani. Why? Kwa sababu that is the only way unaweza kuwa safe. Sisemi ambao wako upinzani wanafanya vibaya au siwapendi au ni nini. Nachotaka kusema ni kwamba na wao wanajua changamoto za kuwa katika upande wa upinzani. Wanajua kuna changamoto nyingi sana. Sasa mimi kama Joyce ningechagua kuwa kwenye upande ambao ni salama zaidi, sio katika upande huu ambao una changamoto. Yeye amechagua kwenye upande huu, na niseme ukweli, mimi nilikuwa namuuliza why, kwa nini usihamie upande wa serikali ili tuweze kufanya kazi zetu vizuri, na hata hiyo dream yako unaweza ukaifikia labda kwa haraka zaidi. Nilikuwa namshauri, sisemi uongo, kwa sababu mimi ninachoangalia ni maendeleo yetu, ni mafanikio yetu. Yeye aliamini kwenye hilo na nikamsapoti, nikijua pia kule kuna opportunity, lakini ni ngumu sana hiyo fursa. Kwa hiyo mimi nikawa namwambia kama mke wake, namshauri mume wangu, sawa unapenda siasa, lakini umechagua upande ambao ni mgumu, kwa nini usio upande huu? Kwa hiyo angenisikiliza labda angekuwa tayari amehamia upande wa pili. Lakini kwa kweli niseme kuna watu nao wamepewa vipaji vyao. Kwa pale amepewa kipaji kama mimi nilivyopewa kipaji cha kusemea wanawake. Ndio maana hiki ninachokifanya hawezi kushangaa. Mimi nina kipaji na yeye ana kipaji. Amekubali kuumia pamoja na changamoto zote wanazopata huko, lakini yuko kang'ang'ana. Well and good, ni kitu ambacho amechagua, siwezi kumlazimisha. Kwa hiyo yale yote ambayo nilikuwa nayafanya, nilikuwa nafanya kwa ajili ya mapenzi makubwa nilionayo. Na najua wewe ambaye leo unaniona tofauti, ulinisifia sana wakati huo. Uliniona wa maana, uliona amepata mke bora. Lakini leo umesahau. Sasa mimi nitaka nikukumbushe. Sasa nachotaka kusema ni kwamba kwa kuwa nilichagua hii kazi ya kuwa sauti ya wanawake, najua gharama zipo. Sasa hivi gharama kubwa kabisa kwanza ni hiyo ya kutukanwa sana na yani sio kukosolewa, yani kutukanwa. Niseme tu ni kutukanwa kwa sababu kuna matusi ya kila namna. Sawa, hiyo ni gharama kubwa sana ambayo kuna baadhi ya watu wanakuambia ningekuwa ni mimi natukanwa kama wewe Joyce, labda ningekuwa nimeshazimia na kufa kabisa. Lakini si kwamba mimi sioni na wala siumii, naona na naumia, lakini ni lazima nisimamie kile nilichoitiwa, kile nilichochagua, kwa sababu hata Yesu kuna wakati alifika akamwambia Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini hakikumuepuka. Ilikuwa lazima asulubiwe, lazima afe ili aweze kutuokoa wanadamu. Kwa hiyo mimi hapa nilipo sio kwamba siumii, naumia tena, napitia magumu kweli kweli. Licha tu ya kutukanwa, mimi kuna baadhi ya watu hawako tayari kufanya kazi na mimi tena. Wananiona ni mwanamke ambaye nimejiharibia, nimeharibu wanawake na nina mpango wa kuharibu ndoa za watu. Ndivyo wanavyoniona. Lakini mimi kama hao wanawake Wananisikiliza na jamii inanisikiliza. Ndio maana nimerudi tena ya kwamba mume wangu mimi nimempigania sana, na sikumpigania chumbani, nimempigania hadharani, dunia inajua. Niliandamana na watoto, dunia inajua. Nilikwenda sana Tabora wakati huo mimi na mtoto wa miezi 2, dunia inajua. Mwanangu aliacha kunyonya kwa ajili ya baba yake. Nimempigania alivyoingia kwenye uchaguzi, pale ndipo nilipowagawa mashabiki wangu kabisa kabisa, completely, na nikakubaliana na hilo. Nimempigania kote huko. Hivi kweli mtu ambaye amekuwa na mimi katika harakati hizi za ukombozi wa mwanamke, anajua ninahubiri habari ya ukatili wa kijinsia, anajua ninahubiri habari ya unyanyasaji dhidi ya wanawake, yeye kweli aweze kuja kuninyoshea mkono, kunipiga alafu ninyamaze? Hapana jamani, hapana, hapana, tusameane. Wewe ambaye umeamua kuniona mimi ni mbaya kwa sababu nimeamua kuvunja ukimya na kujitetea kwa kile ninachokihubiri kila siku, ni sahihi kabisa. Fanya hivyo, lakini mimi najua nilichokifanya ni sahihi. Na naomba niseme kama great woman, as much as ningependa kuwa na mume bora, mume mzuri kama niliyekuwa nimemchagua, handsome boy aliyenizalisha watoto wawili, as much as ningependa kuwa na baba, kulea wanangu na baba yao, as much as ningependa hayo yote, na nimeshajitoa sana sana katika maisha yake, naomba niseme kama superwoman, nisingependa kunyanyasika, nisingependa niwe na mtu ambaye mimi nimemuweka wazi kwenye maisha yangu, nimemkabidhi biashara zangu, tumetunza familia kwa biashara zangu kwa miaka zaidi ya 8, yeye kwenye biashara zake ananificha. Hayo sio maisha ambayo ningependa kuishi kama superwoman, kama great woman. Again, na kama imeshindikana, tunapoingia katika hatua labda ya kuachana, tuachane kwa amani. Nisingependa uniache kwa kunipiga, kwa kunijeruhi, kwa kuniachia majeraha. Hapana. Hapana. Ninachotaka kusema tu ni kwamba pamoja na machungu yote ninayoyapokea ya kutukanwa na ya kukosa watu wa kufanya nao kazi, kwa maana ya kukosa wadhamini sasa hivi kwenye kipindi changu, na mambo mengi yani ambayo yanaendelea, pamoja na hayo machungu yote, nikilinganisha na machungu ya kuishi kwenye ndoa ya manyanyaso na mateso, mimi bado ninachagua ya kwamba ni afadhali mnitukane, ni afadhali mnione sina maana, lakini mimi nichague kuwa huru, nivunje ukimya na niweze kuishi maisha ambayo yatanipa furaha, yatanipa amani. Maisha ambayo kama ni mwanaume ambaye tumekubaliana tuna share, basi tushare kwa kila kitu. Maisha ambayo kama ni mwanaume ambaye mimi nilianza kukusapoti, basi tusapotiane. Sio ya kwako tu yawe yanaenda ya upande mmoja afu ya kwangu hayaendi. Hapana. Kwa hiyo mimi naona as much as kuna gharama kubwa sana ya mimi kuvunja ukimya, ya jamii kunigeuka, kunigeukia, lakini bado ninaamini kuvunja kwangu ukimya ni bora zaidi. Kuvunja kwangu ukimya kumenipa faraja zaidi. Kuvunja kwangu ukimya kutawaokoa wanawake wengi zaidi. Na naomba nimalizie kwa kuwashauri wanawake wenzangu kwamba ni vizuri tukafanya kazi, tukajitegemea, kwa sababu ninajua kuna wengi wanapitia ukatili na unyanyasaji. Kitu pekee kinachofanya washindwe kujitetea ni kwa sababu wanajiuliza, nitakwenda wapi? Nitakwenda wapi? Bora nililie kwenye Range Rover, bora nililie kwenye majumba makubwa. Lakini nakuhakikishia, umeiweka roho yako rehani, jitahidi kufanya kazi, jitahidi kujitegemea kiuchumi ili uweze kujilinda na aina mbalimbali za ukatili wa kijinsia. Sawa. Je, wewe unaona ni sahihi mwanamke kupigwa? Yaani kuhusu kipigo wewe unaonaje kwa upande wako? Ningependa kupata view zako. Alafu jambo la pili kuhusu kuvunja ukimya, katika lile swala la kwamba nyinyi kama wanandoa toka awali mnakubaliana au mnaanza maisha yenu kwa kuwekeana vitu wazi kwa yule ambaye ana uwezo kwa wakati huo. Unashiriki kwenye biashara kwa kila kitu, mwanzo mpaka mwisho, kuanzia kwenye kazi mpaka kwenye masuala ya kibenki, masuala ya kifedha. Alafu baadaye mwenzio Mmoja wenu anapoanza na yeye kusimama, ya kwake anayaweka siri katika ndoa. Haya masuala je, ni sahihi au una mtazamo gani kwa upande wako? Kwa hiyo katika video zijazo nadhani nitakuja kuzungumzia komenti zenu, nitapenda kusoma niweze kuona mna maoni gani, lakini kikubwa ni kuelimishana, japo najua kila mtu ana misimamo yake. Mimi ukiniuliza ndio kama nilivyosema, kipigo hapana. Na pia kama toka mwanzo nimekushirikisha kwenye biashara zangu na biashara zako nataka uziweke mezani, huziweki mezani, basi toka kwenye biashara zangu. Hutaki kutoka, lazima tusuguane, yani lazima misuguano iwepo, na ndio mwisho wa siku mangumi na mangumi. Mimi siwezi kupigana, naweza tu kuzungumza. Na kwa kuwa nilichagua kuwasemea wanawake, kazi yangu nilichagua ya kuongea kwa niaba ya wanawake wenzangu. Kwa hiyo vitu kama hivi lazima uvitarajie, lakini kimsingi tunarudi pale, ni sahihi mwanaume anaficha biashara zake? Bora afiche kipindi ambacho ametimiza wajibu wake, lakini hujatimiza wajibu wako na biashara zako unaficha, ni sahihi kweli? Na vipi kuhusu kupiga mwanamke?
Kwetu chapa kazi na umahiri, tunatupilia mbali, hofu haikwamishi.